Kama ilivyo ada, Mheshimiwa Rais na ndiyo mwenyekiti wetu wa chama, chama kinakwenda na serikali inakwenda. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake tunamshukuru sana kwa miradi mbalimbali ambayo inaofanyika katika manispaa yetu ya Tabora. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa usimamizi mzuri, na amekuwa anafanya kazi kwa ushirikishwaji kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa na manispaa yetu ya Tabora. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi nzuri ambayo anafanya na usimamizi mzuri katika manispaa yetu. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa mnaoifanya na usimamizi mzuri, lakini na ushirikiano mnaotoa kwangu pamoja na kwa mkurugenzi pamoja na management. Tunawashukuru sana. Nikushukuru mkurugenzi pamoja na timu yako ya management na watumishi wote wa manispaa ya Tabora kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Serikali kusema kweli imefanya jitihada kubwa sana, nimeona hela nyingi ambazo zimekuja, na nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kufanya hivyo. Kuna mradi ule wa Boost. Mradi wa Boost lengo lake la kuanzishwa na serikali ni kwenda kumaliza changamoto zote za shule za msingi. Shida tu ni kwamba ule mradi utaenda miaka 5. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua shule zote tukazijenga kwa mwaka mmoja. Lakini niwahakikishie haya yote haya serikali inaenda kufanya nini? Kumaliza.
Shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea pesa nyingi milioni 603 kuanzisha shule mpya ya sekondari ya kata ya Malolo. Malolo tulikuwa tuna shule ya sekondari, hivyo watoto walikuwa wanasumbuka sana kutoka kata moja kwenda kata nyingine kwa ajili ya kwenda kufuata elimu ya sekondari. Lakini pili nishukuru Halmashauri ya Manispaa ya Tabora kupitia mstahiki meya wa Manispaa ya Tabora kuweza kutuletea pesa shilingi milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo.
Nishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaifanya ya kuleta maendeleo katika manispaa yetu, lakini katika kata yangu ambayo nayohudumu kwa maana kata ya Gongoni. Kwa mwaka huu wa fedha tumepata fedha shilingi milioni 318,800,000 shule ya msingi ya Tauni ambayo imeletewa hizo pesa kwa ajili ya kukarabati madarasa 17 pamoja na ofisi, lakini kujenga madarasa mawili ya watoto wa darasa la kwanza mpaka la saba, lakini pia kujenga madarasa mawili ya watoto wa elimu ya awali, lakini pia kujenga matundu ya vyoo ya maana matundu ya vyoo 20, matundu ya wasichana 10 na matundu ya wavulana 10. Na shule yetu tangu imeanzishwa mwaka 1944 mpaka leo mwaka 2024 ni miaka 80. Lakini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani 2025, basi ameikumbuka na shule yetu ambayo saizi itakwenda kubadilika, itakuwa shule mpya, itakuwa shule ya kisasa kama hizi shule ambazo zinajengwa hivi sasa.
Niwashukuru wananchi wangu kupitia jeshi la sungusungu la jadi. Kwenye kata yetu ilitokea wizi, jeshi la sungusungu na jeshi la polisi waliweza kubaini mali kuli lilipo baada ya kuwa tumemkamata yule mwizi aliyehusika na huo wizi. Ile mali imerudi.